Baadhi ya wananchi wanaoishi katika maeneo mbalimbali mkoa wa Kigoma wameeleza jinsi walivyomfahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyofariki dunia Machi 17 mwaka huu, na wameeleza jinsi watavyoendelea kumkumbuka kwa yale mazuri aliyoachia.
Twa Macho Hamisi Feruzi. Sina lugha ya kusema kulingana na msiba huu. Tumepatwa na ni msiba mkubwa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi. Kiongozi wetu huyu alikuwa ni mwadilifu, ni mpenda wanyonge, aliishi kwa kutumaini na alikuwa akiwasaidia sana watu wanyonge. Lakini pia alikuwa ni mwadilifu, alijitoa kwa nchi yake, na wanavyosema Waswahili, chema huwa hakidumu, na tunathibitisha kwa vitendo kauli hiyo. Lakini ni pigo kubwa tumelipata, lakini inapaswa tu tushikamane, tushirikiane na tuzidi kumwombea safari yake iwe ya amani. Lakini tumetaharuki na ni lazima tutaharuki kwa sababu alikuwa ni rais wa karibu kabisa na wanyonge.
Kwa jina naitwa Tatu Hamza, aidha maarufu wangu hapa stendi mpya ni Mama Nusura, Mama Ntilie stendi mpya. Kwa kweli msiba huu umenigusa sana, yani naumia sana. Kwanza nilivyosikia tu, nilisikia taarifa hii ilikuwa saa 6 ya usiku kamili. Kwa kweli sijalala. Yani roho imeniuma sana. Roho imeniuma sana, yani imeniuma sana. Yani mpaka muda huu naongea, roho inaniuma sana kwa kweli. Yani rais alikuwa ni rais wa watu, rais wa watu. Nimeumia sana kwa sababu alikuwa anatusaidia sana rais wetu. Kila kitu kwa sisi wa malishe. Alikuwa anatutetea vizuri. Tulikuwa tunauza kwa raha, kwa mstarehe. Yaani roho inaniuma sana. Hatutapata kiongozi mwingine kwa kama sisi wa malishe. Alikuwa anatutetea sana, alikuwa anatutetea sana sisi wa malishe. Yaani alikuwa anatutetea sana kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu huyu baba mahali pema peponi, na mpaka saizi alipo ampe malaika wa heri popote pale alipokaa. Yaani malaika wao wanampepea tu, wanampepea. Yaani alikuwa anatutetea sana sana sisi wa malishe. Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu ya kaburi. Yaani sijui nisemeje.
Mimi naitwa Ahmadi Abdalla, mkazi wa hapa Kigoma. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa kwa kuondokewa na kiongozi wetu Rais Magufuli. Tutamkumbuka kwa mambo mengi. Kwa mfano kama sasa hapa Kigoma alikuwa katuahidi mambo mengi makubwa, barabara, mambo ya kutuletea meli. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa hilo kwa kweli.
Kwa majina naitwa Gaudensia Gabrieli, ni agent wa stendi ya mkoa wa Kigoma. Tumepokea kwa masikitiko msiba wa rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Tunasikitika na watu wa Kigoma tumepata masikitiko juu ya msiba huu. Kwa msiba umetugusa sana sana sana. Watanzania tuishi kwa mshikamano katika hichi kipindi kigumu na tupeane moyo kwa sababu kila mtu mavumbini atarudi. Nikiwa kama mwana Kigoma na kijana nitamkumbuka Magufuli kwa mambo mengi sana, hususan ni kutuelimisha vijana tufanye kazi na kujitahidi kujiajiri. Hicho kikubwa sana tutamkumbuka. Pia alituongoza katika haki.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Ismaili, ripota wa Ayo TV Kigoma.